Inasema the minister responsible for the sector or his deputy. Mimi na Manya ni mawaziri. Kwa hiyo mwenzangu amepata bahati ya kupata nafasi ya kuwa kiongozi kwenye hatua hii ya juu kabisa. Ni jambo la kumtukuza Mungu kwa sababu ameinuliwa katikati yetu. Mkiona Mheshimiwa Rais ana Watanzania zaidi ya milioni 60, anaamua kurudi katikati yenu kuwatafutieni kiongozi. Alikuwa na uwezo wa kwenda magereza, akateua mtu mmoja akamfanya kuwa naibu waziri. Alikuwa na uwezo wa kwenda Wizara ya Kilimo, akatafuta mkurugenzi mmoja huko akamteua kuwa mbunge, akampa naibu waziri wa madini. Alikuwa na uwezo wa kwenda mahali popote. Lakini ukiona Mheshimiwa Rais anaamua kurudi katikati yenu, mimi nataka niwaambieni, mafanikio haya sio ya Manya, ni ya kwenu. Kuna changamoto kubwa moja ya watu kuamini kwamba ni mimi ndio nimefanya. Unashindwa kujua kuna watu wamefanya ndio wakakufanya sasa na wewe visibility yako ikawepo. Kwa nawapongeza sana nyie, baada ya kuwa nimempongeza Mheshimiwa Naibu Waziri, nawapongeza sana kwa ushirikiano mliompa, mkampa access Mheshimiwa Rais ya kumuona kwa sababu ya namna alivyokuwa na execute majukumu yake. Mimi leo asubuhi niliamka asubuhi tunakwenda Kongwa kwenye mgogoro, na nikamwambia yeye mwenyewe na katibu mkuu kwamba tunatakiwa kuwahi huko mapema tukafanya hayo majukumu, alafu baadaye ninaenda mahali fulani. Wakati naamka asubuhi nikakuta tangazo linamtamka Profesa Shukrani Manya kuwa mbunge na baadaye naibu waziri. Nilichofanya nikamshukuru Mungu, basi baadaye nikampigia simu. Kwa hiyo kwa kweli kama familia ya madini tunakupongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa nafasi hii. Tunakuombea kwa Mungu akufanikishe. Na unajua wakati ule tunafanya kazi, unakumbuka kuna mahali fulani tukiwa tunafanya nasema haya mambo yenu ya siasa bwana. Sasa wewe ndio unakuja kuwa mwanasiasa kuliko wengine wote.
Saa 2 nikaona kama siku yangu imegeuka kushoto kulia, mbele nyuma, maana simu ilianza kujaa, simu zikapishana. Kwa hiyo siku ikabadilika, lakini nikajua tu kwamba kumbe hayo ndiyo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwamba ni kitu ambacho hukukipanga, ila natambua tu kwamba nyinyi Wizara ya Madini pamoja na taasisi zake zote na hasa Tume ya Madini ambako mimi nilikuwa katibu mtendaji wenu, matokeo yenu mazuri, yani kufanya kazi kwenu vizuri, ndio kumefanya mimi nikapata ngazi ya kupandia, kwa sababu ni kweli kwamba mimi siko katika kila mkoa as much as huwa naongea na RMO na daily basis. Kwa hiyo matokeo yale mazuri yaliyoifanya sekta ikaonekana, kumbe yakamfanya mtu fulani aamini kwamba huenda yule katibu mtendaji anaweza, kwa hiyo tumpe nafasi ya juu. Kwa hiyo kumbe tukubali kwamba dunia ndivyo ilivyo, kwamba mwaweza kufanya vizuri, lakini katika matokeo mazuri nyinyi mkaifanya kuwa ngazi ya mmoja wenu kupanda juu. Na napenda niwashukuruni sana, na napenda kuamini tu kwamba kama tulifanya kazi vizuri nikiwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini, basi naamini tu kwamba ushirikiano ule ule na upendo ule ule na kule kutamani mambo yaonekane na kufanikiwa iendelee kuwa ndiyo njozi yetu, nikiamini kwamba kila mmoja anaendelea kusimama katika misingi ile ile ya uadilifu, katika misingi ile ile ya kuona kwamba tumepewa jukumu kama wizara na kama taasisi zake kuleta tofauti katika miaka hii mitano. Rais kwa kwenye kipindi chake cha pili, naamini kwamba angetamani kuona kwamba sekta ya madini kama ambavyo amesema siku zote inaendelea kutoka hatua moja kwenda nyingine, na kwa jinsi hiyo niendelee tu kuwaomba kwamba tuendelee kushirikiana ili kwamba tuweze kutimiza malengo na maono ya aliyetupatia kazi, na kila mtu aone kwamba kuwepo Wizara ya Madini katika kipindi hiki anachangia kujenga ile historia njema na mafanikio bora katika uchumi wa taifa letu.